Naam, rafiki mpendwa, ni muda mzuri tunakutana tena baada ya muda mrefu. Sijaweza kuwa kwenye mtandao, lakini leo namshukuru Mungu kwamba nimepata fursa nyingine ambapo tunaweza tukapatana ili kuweza kuchambua baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana. Wana na binti za Mungu popote mlipo, amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Ndugu zangu wa Kiislamu, assalamu alaikum popote mlipo. Basi leo nitachukua fursa hii kuweza tu kukuletea baadhi ya vitu ambavyo naamini ni vya muhimu, vitabu ambavyo naamini ni vya muhimu. Nitakuonyesha baadhi ya vipengele ambavyo ninaamini ni vya muhimu kwako wewe na mimi kuweza kuvifahamu. Kwa hivyo leo sitafanya uchambuzi wa mada yoyote maalum, isipokuwa nitakuletea baadhi ya vitabu ambavyo kwa bahati nzuri vimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa miaka mingi sana vitabu hivi vilikuwa vikipatikana katika lugha ya Kiarabu tu, na watu wengi walikuwa hawawezi wakasoma Kiarabu, walikuwa hawawezi wakafahamu mambo yaliyoko katika vitabu hivi. Leo tunamshukuru Mungu kwamba vitabu hivi vimewekwa katika lugha ya Kiingereza na katika lugha ya Kiswahili, na vingi vinapatikana katika mitandao, lakini vile vile vipo vitabu vingi ambavyo vinapatikana katika maduka ya Kiislamu. Kwa hiyo leo nitakachofanya tu ni kuweza kukuintroduce kwa baadhi ya vitabu hivi ama ambavyo ni vyanzo vya msingi sana katika kuweza kuufahamu Uislamu. Sababu mara nyingi napenda sana kusema kwamba ni vema tutenganishe baina ya Muislamu na Uislamu. Muislamu ni ndugu, Muislamu ni mjomba, Muislamu ni rafiki, Muislamu ni jirani. Lakini vile vile hupo Uislamu. Uislamu kama Uislamu umeeleweka katika njia mbalimbali kama yalivyokuja madhehebu mbalimbali ya Kiislamu. Muhammad amenukuliwa akisema kwamba umma wangu ama watu wake watagawanyika katika makundi 73 na ni kundi moja tu ambalo litaweza kuifikia janna, yani peponi. Lakini leo nataka nikuchambulie tu baadhi ya vitabu ambavyo ni miongoni mwa vitabu vya Kisuni, vipo vitabu vya Kishia, vipo vitabu vya Waislamu wa dhehebu la Ahmadiyya, na nadhani kwa uchache pia ninaweza nikawa na baadhi ya vitabu ambavyo vya Kiwahabi na vingine ambavyo ningependa uweze kuvifahamu tu ili katika chambua chambua zako za maandiko, ili kabla uweze kusema jambo basi inakuwa una ushahidi wa kile ambacho unakisema. Na mara nyingi napenda sana kutoa ushahidi wa kile ambacho tunakizungumzia, na hata ninavyo vitabu vya lugha vile vile. Wakristo mara nyingi na wahimiza sana tuweze kujifundisha lugha. Ni muhimu sana. Vipo vitabu kama hivi ambavyo kwa yule ambaye bado kabisa hajafahamu lugha ya Kiarabu unaweza ukafahamu. Basi vitabu ninavyo vingi hapa, lakini naanza na kitabu cha Sira Ar-Rahiq al-Maktum. Kitabu cha muhimu sana katika kuweza kufahamu sira, yani historia ya Mtume Muhammad, kwa sababu Qur'ani kama Qur'ani huwezi ukaifahamu mpaka kwanza uelewe maisha ya Muhammad. Qur'ani kimsingi ni maisha ya Muhammad, sababu haya zote za Qur'ani zinakuwa na sababu nuzul, yani sababu ya uteremsho wa ile aya na sura zenyewe. Kwa hivyo hili uweze kufahamu ni vema sana kuanza katika vyanzo, katika historia ya maisha ya Muhammad. Sasa kitabu cha kwanza ambacho kinazungumzia sira ya Muhammad ni kitabu ambacho kiliandikwa na Ibn Ishaq.
Na baadaye kikaweza kufanyiwa marekebisho na mashahihisho na Ibn Hisham. Kitabu chenyewe sasa hivi hakipatikani, angalau japo kuna nakala ya Kiingereza ambayo imefanywa na Bwana Glom, lakini katika tafsiri ya Kiswahili miongoni mwa vitabu ambavyo sasa hivi vinakuwa sira kutokana na mtazamo wa Kisuni ni kitabu hiki cha The Sealed Nectar, Al-Rahiq Al-Maktum. Hiki ni kitabu mojawapo ambacho ninaweza nika recommend mwenyewe kwamba unaweza ukakisoma na kinaanza kuchambua maisha ya Mtume Muhammad. Kama nilivyosema, ni kitabu ambacho kiliwahi chukua nafasi ya kwanza katika vitabu vinavyoelezea maisha ya Mtume Muhammad mwaka wa 79 katika kule Madina, kilichukua nafasi ya kwanza kabisa. Na ameelezea tangia historia ya Waarabu. Humu ndani miongoni mwa vitu ambavyo utakavyovisoma ni kwamba Ishmaili mwana wa Hajiri mwana wa Ibrahimu, yeye amefundishwa Kiarabu na Waarabu wa Jurhum. Ni miongoni mwa vitu ambavyo utavipata humu ndani. Kwa hivyo mtu ambaye anakwambia kwamba Ishmaili ndiye baba ya Waarabu, kwanza lazima ujue unaposema ndiye baba ya Waarabu na maana gani? Maana Waarabu wapo Waarabu wa makabila mengi tu. Sasa unaposema unapozungumzia Hajiri na mwanaye unazungumzia nini? Hapa ameeleza kabisa harakati za Muhammad, vita alivyovipigana kama vita vya Badri na Uhud, na ameelezea vile vile vitu vingi tu mpaka hatimaye kifo chake. Vile vile akaelezea mpaka zama za Abubakari as-Sadiq, yani zama za ukhalifa na hija ya Abubakari. Baadaye anamaliza kwa nyumba ya Mtume. Hili ni swala ambalo linaleta mtawanyiko mkubwa sana baina ya namna mathalan Waislamu wa Sunni wanavyoelewa swala la nyumba ya Mtume, Ahlul Bait, na jinsi Waislamu mathalan wa Kishia wanavyoelewa swala hili. Leo sitakwenda katika kuchambua zaidi hilo, lakini kitabu cha kwanza ambacho ni vizuri haswa kama muhadhiri wa Kikristo na yeyote ambaye ungetaka kujifundisha kuhusu Uislamu, hiki ni miongoni mwa vitabu ambavyo ni vizuri zaidi kuvipata. Sasa vipo vitabu vya sira vile vile ambavyo vimeelezea mtazamo wa Shia na mtazamo wa Hamadia na mtazamo wa madhahabu mengine katika madhahabu ya Kiislamu, lakini hiki kama nilivyosema ni kitabu ambacho kina mtazamo wa Kisuni katika madhahabu yote ya Kisuni ndani yake. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kinakubalika na kilikubalika na King Fahad mwenyewe kukitangaza. Kwa hivyo katika vitabu ambavyo itabidi huvitafute ni hicho hapa. Kitabu cha pili ambacho ningependa niki-introduce kwako ndugu msikilizaji, rafiki yangu mpendwa, ni kitabu ambacho kinaitwa Al-Lulu Al-Marjan. Kitabu hiki Al-Lulu Al-Marjan ni kitabu ambacho kimesheheni sana, na vitabu hivi unaweza ukavipata katika maduka ya Kiislamu. Hasa zipo hadithi sita ambazo Waislamu wanasema baada ya Qur'ani. Waislamu wa madhehebu ya Sunni wanaamini kwamba baada ya Qur'ani vitabu sahihi zaidi vipo sita, kimojawapo kikiwa ni Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Sasa hiki kitabu cha Al-Lulu al-Marjan kimekusanya hadithi ambazo wamekubaliana Bukhari na Muslim, na huzuri ni kitabu ambacho kimetarujumiwa ama kimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Nitapata nafasi ya kukusomea tu baadhi ya vitu ambavyo vilimomo humu ndani. Kwa mfano, Allah ana mguu, ana unyayo, na kwamba kwa unyayo huyo siku ya Kiyama hatakanyaga Jehannam. Humu ndani utapata hadithi hiyo.
Humu ndani utapata hadithi ya kusema kwamba kila mtume aliyekuja aliwaonya watu kutokamana na mwongo mmoja atakayekuja, Dajjal, mwongo mwenye jicho moja, na hakika Mola wenu hana jicho moja, na kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri. Hizo ni miongoni mwa hadithi ambazo zimo miongoni mwa hiki kitabu. Nitakuja kwanza kuzichambua baadhi ya hivi vitu, lakini leo nakufanyia tu kukuintroduce haswa kwa mhadhiri ambaye unakuwa mhadhiri ambaye ungependa sana kushiriki katika masuala haya, basi kitabu miongoni mwa vitabu ambavyo lazima uvipate ni kitabu hiki Al-Lulu wal-Marjan. Vizuri sana wewe kuweza kukipata. Kitabu changine ambacho ningependa ni introduce kwako ni kitabu ambacho kinaitwa, ndugu Joseph, karibu sana ndugu Yusufu, karibu sana. Kitabu hiki kinaitwa Ulumul Quran. Ulumul Quran nadhani nina tafsiri ya Kiingereza vile vile, nitaiangalia kama unaweza nikaipata. Ulumul Quran ni kitabu kizuri sana ambacho kimaelezea namna sayansi ya Qur'ani nzima ilivyoteremka kama wanavyoamini ndugu zetu, ilivyokusanywa, zama za Mtume, zama za Abubakari, zama za Uthman bin Affan, kuchomwa kwa Qur'ani kule nyakati za Uthman bin Affan na kilichosababisha mgogoro huo kuwepo. Humu ndani utavipata hivyo vyote. Haya baadhi za haya za Qur'ani zilivyokuwa zikiteremka. Mathalan, amejisifu Umar bin Khattab, khalifa wa pili, amejisifu sana kwamba zipo haya ambazo zimeteremka baada ya ushauri wake. Mfano pale aliposema kuhusiana na swala la Makamu Ibrahim kwamba mahali alipokuwa akifanyia Ibrahimu ibada pafanyeni pawe mahali pa kuabudia, Allah akateremsha aya hiyo na baadhi ya vitu vingine ambavyo ni muhimu sana. Hivyo Ulumul Quran ni kitabu ambacho sasa hivi vile vile ni kitabu kimetarajumiwa, kimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ni vizuri ukakipata kitabu hiki, kitaweza kukuelimisha mengi kuhusiana na ukusanyaji wa Qur'ani na uandishi wa Qur'ani ni nani, kwa sababu tunajua Muhammad kama ilivyokuja katika vitabu vya sira alikuwa hajui kuandika, japo tunaweza tukafanya mjadala kuhusu jambo hilo. Wapo wanachuoni ambao wamependekeza huenda alikuwa anaweza kuandika, na zimetolewa baadhi ya hoja. Kwa mfano kisa kimoja ambapo baadhi ya Makuraishi nadhani walikataa ama kwamba hawatatia katika mkataba uliokuwa ukidaiwa pale Muhammad aliposema Muhammad Rasulullah, basi ikawa yaondolewe yale maneno Muhammad mwenyewe akayafuta na kuandika Muhammad ibn Abdullah. Hilo ni swala jingine ambalo tunaweza tukaja kulichambua, lakini uteremshaji wa wahai, uandishi wake, ukusanyaji wake zama za mtume na baada ya mtume Muhammad ilikuwa kuwa vipi, basi ni masala ambayo unaweza ukayapata katika kitabu hiki Ulumul Quran, elimu ya Qurani, mtazamo wa elimu ya Qurani. Nazidi kukupa tu huondo wa vitu ambavyo lazima hupate, lazima huwe navyo. Kitabu kingine ambacho lazima ukipate kinaitwa Minhaj Muslimun. Kitabu hiki Minhajul Muslim ni kitabu kizuri sana ambacho unaweza ukakipata. Ni mwongozo wa maisha ya Muislamu, ni mwongozo wa maisha ya Muislamu. Ni kitabu ambacho ni mwandishi wake ni Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazari na limetafsiriwa na jopo la Waislamu, na ni kitabu ambacho kimebeba sharia, ni kitabu ambacho kimebeba elimu ya fiqh. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaweza kukipata kitabu hiki, haswa kwako wewe ambaye unabobea katika elimu hii japo kwa juu juu. Vitabu hivi haviwezi vikakupa kimsingi elimu ya ndani sana. Ukitaka elimu zaidi unaweza ukaipata. Na nikushukuru tu kwamba sasa hivi maeneo yote Afrika Mashariki na Kati, maeneo yote panaposemwa Kiswahili Wapo watumishi ambao wanafanya kazi hii. Kwa hivyo ingia kwenye inbox yangu niambie uko maeneo gani. Ukiwa maeneo ya Kenya, ukiwa maeneo ya Nairobi, basi ninaweza nikakuunganisha na watumishi ambao wanafanya kazi hii. Lipo kundi zima la Yesu Ndiye Njia ambao wanafanya kazi hii na wanaweza wakakupa mambo haya kwa undani zaidi. Ukiwa Mombasa, wapo wana Injili Timilifu, wapo wana Alul Kitab ambao wanafanya kazi hii na naweza nikakuunganisha ili ukaweze kujifundisha zaidi na zaidi. Ukiwa Tanzania popote pale, kama ni Tanganyika au kisiwani Zanzibar, ninaweza nikakuunganisha na wapendwa ambao wanafanya kazi hii, Biblia ni Jibu, pamoja na wanao ambao wanafanya kazi hii, na unaweza ukajifundisha zaidi. Kwa hivyo leo tu ninachofanya hapa ni kukuintroduce katika miongoni mwa kazi ambazo lazima uwe nazo. Kipo kitabu kingine hapa ambacho kwanza kabla ni kuintroduce kwa vitabu ambavyo vimeandikwa na Wakristo, kwanza nifanye juhudi ya kukuintroduce kwa vitabu vya Kiislamu. Ninacho kitabu kingine hapa, Halal wal Haram katika Uislamu, halali na haramu katika Uislamu, halali na haramu katika Uislamu. Kitabu hiki kimeandikwa na Ustadhi Yusuf Al-Qaradawi. Kitabu hiki kimeandikwa na Ustadh Yusuf Al-Qaradawi na kimetarajumiwa au kimetafsiriwa na Salim Muhammad Al-Haj. Na vile vile unaweza ukakipata kitabu hiki, kitakufaa sana katika kuweza kufahamu ni mambo gani ambayo ni halali katika Uislamu na ni mambo gani ambayo ni haramu. Kwa mfano, mburukenge ni miongoni mwa wanyama ambao ni halali kwa Muislamu kula. Pamoja na kwamba Muislamu atasema Wakristo walaji kitimoto, oh Wakristo, lakini humu ndani utagundua kwamba mburukenge ni miongoni, hata sungura Muhammad, zipo hadithi hapa Muhammad alikula tako la nguruwe, la samani, la sungura na vitu vingine kama hivyo ambavyo utavipata. Hapa nazidi tu kukuchambulia baadhi ya vitabu ambavyo ni muhimu. Kuna kitabu kidogo sana hapa. Kina kitabu kidogo sana hapa kinaitwa The Names of Allah, The Beautiful Names, majina ya Allah. Majina 99 ya Allah. Waislamu wanaamini kwamba Allah ana majina 99, 99 names. Na la 100 analijua ngamia tu. Kwa hivyo vitabu hivi majina haya 99 utapata ndani yake majina ya Allah, majina ya sifa. Unaweza kufahamu kwamba je, baadhi ya majina yake ni majina gani? Nitakuja kukuchambulia baadhi ya vitu hivi. Kwa hivyo ni muhimu sana ukaweze kufahamu majina 99 ya Allah na imani ya Uislamu kuhusiana na majina haya 99 ya Allah. Miongoni mwa vitabu vingine ambavyo vile vile ni vizuri kuvipata ni Wasifu wa Maswahaba. Wasifu wa Maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Hii ni kitabu hiki hapa, ni sehemu ya pili. Kwa hivyo kuna sehemu ya kwanza na kuna sehemu ya pili. Kitabu hiki Wasifu wa Maswahaba vile vile ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa mtazamo wa Kisuni. Na kama nilivyosema kwamba nitakuwa nikikuelezea vitabu kutokamana na mtazamo wake. Kitabu hiki kimeandikwa kutokana na mtazamo wa Kisuni. Sasa najua kwamba ninao ndugu hapa wa Kiislamu wa madhehebu ya Kishia ambao kwao hawadhamini sana maswahaba, haswa kina Umar, kina Abubakari, kutokamana na matukio ambayo yalitokea katika Ahlul Bait. Lakini hiyo sio mada yangu ya leo. Wasifu wa maswahaba 10 waliobashiriwa pepo, utapata humu ndani majigambo kama majigambo ya Umar bin Khattab anaposema kwamba Allah ameteremsha aya 21. Zipo sehemu 21 ambazo yeye mwenyewe alitoa ushauri na Allah akateremsha aya kuwafikiana na ushauri ule. Kwa hiyo utagundua kwamba yapo maneno yale yalikuwa ya Umar bin Khattab, lakini Allah baadaye akateremsha aya ambazo zinashadikisha yale maneno ambayo alikuwa ameyasema Umar bin Khattab.
Kuna kitabu ambacho sasa hivi ninakisoma, nimekipata juzi, ila ni kuintroduce tu kwa kitabu hiki kinaitwa Miujiza ya Nabii Muhammad, Miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kitabu hiki siwezi nikakielezea kwa urefu zaidi kwa sababu sijakisoma chote, lakini nakisoma sasa hivi, isipokuwa tu kwamba unajua kuna jambo la ajabu kwamba Qur'ani kama Qur'ani imenadi kwamba muujiza aliyopewa Muhammad ni Qur'an, lakini mashehe wa Kiislamu wamebuni hadithi za kusema kwamba Muhammad naye alifanya miujiza, alipasua mwezi, alifanya vitu kama vile. Basi hiki ni miongoni mwa vitabu hivyo, na I promise kwamba nitakapokipitia chote nitaweza kukufahamisha kilichomo humu ndani, lakini naamini kwamba ni kitabu kizuri tu ambacho unaweza ukakipata ukaweza kuelewa, je, na Waislamu wanajaribu kudai nini kuhusiana na miujiza ambayo aliifanya Nabii Muhammad. Lakini elewa kwamba zipo haya za Qur'ani, mathalan naamini sura 19 ambapo Makureish wanamwambia Muhammad kwamba afanye muujiza kama alivyodai, na hakuweza kufanya muujiza wowote, badala yake alijigamba kwamba Qur'ani ndio muujiza wake. Lakini hiyo ni mada nyingine tu. Bado tunazidi kuendelea katika uchambuzi. Leo napitia library yangu yote hapa ili niweze kukufahamisha. Tafsiri ya Riyadus Swahilin ni kitabu mingine mwa vitabu ambavyo ni muhimu sana vile vile wewe kuwa nacho. Hiki kitabu ni cha Kiarabu na Kiswahili. Bustani ya Wajawema. Bustani ya Wajawema ni kitabu ambacho ni mtungaji wake ni Al-Amin Abu Zakaria Yahya bin Sarafi An-Nawawi, na kimeweza kutarajumiwa au kutafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ni kitabu ambacho vile vile ni muhimu sana kuvipata. Kimebeba vile vile hadithi za Mtume Muhammad na masala kama yale. Kwa hivyo kama hujakipata kitabu hiki Bustani ya Wajawema, tafuta, hipo tafsiri ya Kiswahili, itafute kabisa uweze ukaipitia. Kwa hivyo kama nilivyosema, vitabu hivi vipo vinapatikana na unaweza ukavisoma. Wacha nizidi kukuchambulia baadhi ya vitabu vingine. Raha za Peponi. Raha za Peponi. Kitaka kuelewa filosofia ya Kiislamu, ya fikra za Kiislamu, ni kwa nini watu wanajitolea muhanga katika dini. Wengine wapo radhi kuua na kuuliwa kwa ajili ya hiyo pepo. Utavipata humu ndani mambo mazito sana. Dhakari za wanaume wa Kiislamu peponi hasitazinyaa. Watapewa nguvu za waume 100 katika tendo la ngono. Humu ndani zinapatikana vyote hivyo, Raha za Peponi. Kitabu chenyewe kimeandikwa na Bwana Hamisi Ibrahimu Zefania. Bwana Hamisi Ibrahimu Sefania ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha Raha za Peponi. Kwa hivyo unaweza ukakipata kitabu hiki vile vile hili ukaweza kuelewa. Vile vile ninacho kitabu hapa, Tafsiri ya Ayatu Sahaba, tafsiri ya maisha ya maswahaba kina Abu Huraira. Abu Huraira manake baba wa mapaka, ni miongoni mwa maswahaba ambao Waislamu wa madhehebu ya Kisuni, na naposema Kisuni hapa nakuwa najumlisha kabisa kabisa mpaka Wahabi na madhahabu mengine madogo madogo ndani ya Suni wa jamaa. Wanaamini kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamepokea hadithi nyingi. Kwa hivyo kitabu hiki cha maisha ya maswahaba, tafsiri ya Kiswahili, Unaweza ukakipata. Mtafsiri ni Abdallah Muhammad Sahidi, mtungaji ni Maulama Muhammad Yusufu Kadawi. Kwa hiyo unaweza ukapata hiki kitabu ambacho kimeelezea maswahaba tangia kina Abubakari, baba yake kale katoto kadogo Aisha, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan na maswahaba wengine wote. Na vile vile unaweza ukapata kufahamu maisha ya watu ambao waliishi zama zile ambao hawakuwa maswahaba kama kina Abu Hakim. Mimi namuita Abu Hakim japo wanamuita Abu Jahal. Unaweza ukaweza kufahamu habari zake ya tafsiri hii hapa ya kitabu Maisha ya Maswahaba. Basi bado ninaendelea kukuchambulia tu baadhi ya vitabu vya muhimu sana, na nashukuru mzee wangu ambaye kanitumia baadhi ya vitabu hivi ambavyo mfano hiki nakifungua sasa hivi, nitakuintroduce kwako tu. Nipo katika wakati wa kikisoma sasa hivi. Jifundishe Qur'ani. Jifundishe Qur'ani. Miraj Idi Mshibiri Mpemba. Aha. Nafikiri ni kama nilivyosema tangia pale mwanzo kwamba hiki ni kitabu cha kujifundisha lugha tu, lakini vile vile ninacho kitabu cha maisha ya As-Sadiq Abubakari. Ninacho kitabu hapa maisha ya Abubakari. Abubakari ni kwa mujibu wa ndugu zetu wa Kisuni atakuwa ni khalifa wa kwanza baada ya Muhammad. Maisha yake yalikuwa vipi? Huyu ndiye baba yake na huyu ndiye baba yake. Najua kuna watu ukiwaona mpaka tena unaanza kuchanganyikiwa kidogo. Karibu sana mtumishi Peter, pamoja na ndugu wengine ambao mnajiunga. Dada Eliza, karibu sana wote hapa. Maisha ya Sadiq Abubakari. Kwa nini ameitwa As-Sadiq? Kwamba alikuwa wa kwanza kumwamini Muhammad pale alipoelezea kisa kwamba amechukuliwa kwenda peponi, ameswalisha watu kule Yerusalemu na baadaye kupandishwa mpaka mbingu na kwenda kupokea swala. Maswala kama hayo utayapata miongoni mwa vitabu hivi. Nafikiri ninavyo vitabu vingi tu, lakini hivi ambavyo leo nimekuonyesha ni baadhi ya vitabu hivyo. Nadhani vipo vingi na nikipata muda ninaweza nikakuintroduce kwa baadhi ya vingine, lakini vile vile ninacho kitabu hapa, miongoni mwa vitabu muhimu sana, kitabu cha maisha ya Muhammad. Mwandishi wa kitabu hiki ni yule yule mtafsiri wa Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili Sheikh Al-Farsi. Maisha ya Nabii Muhammad ni kitabu ambacho ni muhimu sana kwa wewe kukifahamu. Mathalan, miongoni mwa vitu ambavyo utajifundisha hapa ni ukoo wa Muhammad. Utaweza kujifundisha kizazi chake, utaweza kujua maisha yake kabla ya utume na hata baada ya utume. Utaweza kujifundisha taarifa za mke wake. Utaweza kujifundisha hija yake ya mwisho. Miongoni mwa matukio ambayo aliyafanya Muhammad katika hija yake ya mwisho ni kunyoa nywele zake. Alipozinyoa zile nywele, kulingana na ukurasa wa 78 hapa, akaweza ukurasa wa 78 unaweza ukasoma habari hizo, akaweza kuzitawanya zile nywele miongoni mwa Waislamu waliokuwa pamoja naye katika ile hija ya mwisho. Maneno haya Waislamu wengi maamuma hawayafahamu, lakini wanayafahamu baadhi ya wachache tu ambao wamesoma. Na sijui Waislamu wa leo hii wao wamepata nini, wenzao walipata angalau nywele za Mtume. Hayo ni masala ambayo tunaweza kuja kuyachambua zaidi, lakini vile vile Ninazo Qur'ani. Qur'ani ambazo vile vile ni muhimu wewe kuwa nazo. Nianze na ambayo inakubalika sana. Hii ni Qur'ani takatifu. Kwenye Kiswahili inasema Qur'ani takatifu, kwenye Kiarabu inasema Al-Qur'anul Hakim, Qur'ani yenye kuhukumu. Lakini hii chapa ya 8 ni chapa ambayo imeongezewa, imetafsiriwa na Sheikh Al-Farsi, lakini walichofanya Waislamu, na nashukuru sana kwa hilo, ni kwamba wameongeza maelezo ya Shekhe. Naomba nikuonyeshe jambo ambalo wamelifanya Waislamu, na kwa hilo nalishukuru kwa sababu wameifanya tafsiri hii ikawa bora zaidi. Wameongeza tafsiri hapa kama unavyoweza kuona. Hii ni chapa ya 8 ya Qur'ani ya Sheikh Farsi ambaye wameongezea maelezo ya Sayyid Abul A'la Maududi. Al-Maududi ni miongoni mwa wanachuoni wakubwa sana katika karne hii iliyopita wa Kihurdu, ambaye nadhani alikubalika ulimwengu mzima. Kwa hivyo hapa wame pamoja na ule uchambuzi wa Sheikh Farsi wameongezea maelezo vile vile ya mwanachuoni huyu. Labda nikupe mtazamo kwa nini kitabu hiki ni cha muhimu kwako haswa. Mtafsiri wa kwanza wa Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili alikuwa ni Mkristo. Labda watu wengi hawalifahamu hilo. Alikuwa ni padiri, alikuwa ni askofu wa Kikristo wa Kianglikana, ambaye nyakati zile Padri Der alikuwa akifanya kazi mji wa Zanzibar, na alikuwa amebobea katika lugha ya Kiarabu, na akaona ni vema kutafsiri Qur'ani kwa sababu wakati ule Qur'ani ilikuwa haijakuwa katika Kiswahili. Basi hakawa ametafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Alipofanya vile, Waislamu kwa mara ya kwanza wakashtuka. Walichofanya, wakanunua zile Qur'ani, wakazichoma, wakazipiga vita. Hivyo tafsiri, kwa bahati mbaya, tafsiri ya Padri Der mpaka leo hii ni chache sana na ni vigumu kuipata. Mimi mwenyewe ninaomba sana kuipata. Nadhani nimeona tafsiri moja ama viwili, mojawapo ukiwa na baba yangu Mzee Simba Ulanga. Natamani sana kupata nakala. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye labda uko unanisikiliza na unaweza ukaipata tafsiri ya kwanza kabisa ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili ya Padri Del, basi ningependa sana uweze kufanya utaratibu wa kuipata. Lakini alipotafsiri, wakaja Waislamu wa madhehebu ya Ahmadiyya, ndio mara ya kwanza wakafanya juhudi ya kutafsiri Qur'ani. Tafsiri hii hapa imefanywa na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya katika Afrika Mashariki na Sheikh Mbarak Hamad Hamad. Kwa hivyo Sheikh Mbarak Hamad hakatafsiri ama hakatarajumu Qur'ani hii kwa lugha ya Kiswahili, na katika tafsiri yake hii ameeleza mtazamo wa Kikadiani, mtazamo wa Waislamu wa dhehebu la Ahmadiyya, na utaona kwamba hata na namna aya zenyewe zilivyopangiliwa ni mtazamo wao, na namna alivyotafsiri yeye ametafsiri kama ilivyo imani ya Waislamu wa dhehebu la Ahmadiyya. Kwa mfano, nikupe tu mfano wa baadhi ya tofauti na alivyotafsiri Sheikh Farsi. Mfano, tunaposoma Qur'ani sura ya 4 inaelezea habari za Isa katika aya ya 157 katika Farsi, na katika hii itakuwa ni 158. Anasema hivi katika aya hii ya 158 anasema hivi: na kwa kusema kwao, naomba nianze 157 ambayo kwenye Qur'ani ya pili itakuwa 156. Na kwa sababu ya kufuru zao na kusema kwao juu ya Maryam masingizio makubwa, na kwa kusema kwao hakika tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumfisha msalabani, bali alifananishwa kwao kama maiti. Na kwa hakika wale waliohitilafiana kwao yakini wanashaka nalo na hawalijui hakika yake isipokuwa wanafuata zana, na kwa yakini wao hawakumuua. Sasa hii ni tafsiri ya Sheikh Mbarak, tafsiri ya Kikadiani. Yeye kwa imani yake na kwa tafsiri yake anasema kwamba Isa aliwekwa juu ya msalaba, lakini alipowekwa juu ya ule msalaba Wayahudi hawakufanikiwa kumuua. Kwa hiyo Qur'ani Allah anasema wama katalu wama salabu walakin shubia lahum. Sasa ile neno shubia yeye analitafsiri kwamba walifananishiwa kama maiti, wakamdhani Isa ambaye wao wanaamini ni Yesu kwamba amekufa, kumbe amezirai tu, na hatimaye wanafunzi wake wakamshusha kutoka pale msalabani, wakamtorosha, hatimaye akatorokea India, na kule India Yesu akaweza kupata kizazi, akaoa kule, akazaa. Na katika uzazi wa Yesu kule India ametoka mtu mmoja anaitwa Ahmad Ghulam Mirza, ndiye Yesu ajaye mtarajiwa, Masihi mtarajiwa. Kwa hivyo wao kwa imani yao wakatangaza kwamba Yesu kule msalabani alizirai tu, na ndio maana tafsiri hii wakawa wameiweka kwa mtindo huu. Sasa Masuni, Waislamu wa Kisuni walipoona kwamba hawa Waahmadia wametafsiri Qur'ani kwa Kiswahili, wakimpiga vita, kwa sababu huyu Sheikh Mbaraki amempiga sana vita Padri Del katika aya zote ambazo ametafsiri. Mara utasikia katika maelezo yake anasema oh padri, oh padri. Kwa mfano nikusomee tu sura ya 66 sura ya 66 ni kuonyesha namna na ni kwa lengo gani huyu mtafsiri Sheikh Mbarak alivyokuwa akitafsiri Suratul Tahrim. Nitasoma katika maelezo yake hapa ambapo anaeleza kuhusiana na Padri Del ambaye alitafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Haya hii Allah anamuuliza Muhammadi, mbona unajiharamishia kile alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu, unatafuta radhi za wake zako, ndio maana unafanya hivi? Sasa hapa nitasoma maelezo ya huyu bwana katika aya hizi. Aya maelezo hapa nitayasoma. Anasema jambo la kwanza, hadithi hii hakuna katika Qur'ani wala katika aha. Naomba kwanza niisome kutoka juu kidogo ili uweze kuelewa. Haya ya 4, anachambua aya ya 4. Nisome aya ya 4, nasema: na nabii alipomwambia mmoja wake zake hadithi kwa siri, basi mke yule alipoivunja ile siri, na Allah akamudhihirishia nabii, akamjulisha sehemu yake na akaacha sehemu nyingine. Basi alipompasha mkewe habari hii akasema, nani amekupa habari hii? Nabii akasema, amenipa habari aliye ni mjuzi mwenye habari. Katika aya ya 4 maelezo ya Sheikh Mbarak wa dhehebu la Ahmadiyya anasema hivi: hadithi kwa siri. Shia Wanasema hadithi ya siri ilikuwa kwamba Saidina Ali ndiye atakuwa khalifa baada ya Mtume. Suni wanasema hadithi hii kuwa ni Saidina Abubakari na Umari watakuwa makhalifa baada yake, na Padri Del naye ameokota hadithi hii na kutafuta kuleta aibu juu ya Mtume. Lakini je, siri hiyo ambayo Allah mwenyewe hakuitaja, watu wana haki gani ya kubuni hadithi yao wenyewe na kusema ndiyo hiyo? Anauliza Sheikh Mbaraki. Anaendelea kusema, Wakristo na mabaniani wameleta upinzani juu ya haya ya kwanza ya sura hii. Wanasema Hafsa na mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mjakazi aitwaye Maria Kiptia. Akamkuta Mtume anaingiliana na mjakazi huyo na akakasirika. Mtume kutaka kuficha siri ile na uvumi usienee, akamwambia Hafsa kuwa hataingiliana na mjakazi yule tena, na baba yake yani Umar bin Khattab hatakuwa khalifa baada yake, basi asitoe siri ile. Lakini Hafsa akamwambia Aisha habari ile, yani Aisha binti Abubakari, kale katoto ka miaka 6 kale kalipoolewa. Na Aisha akamjulisha Mtume. Basi Mtume akateremshiwa haya ya kutoa ruhusa kuvunja kiapo. Hasa kisha anaelezea namna anavyoelewa maneno haya kwamba Mtume siku moja aliomba ruhusa na Hafsa. Baada ya yule Hafsa kuondoka, Mtume akawa amelala na mjakazi wake Maria Kiptia katika kitanda cha Hafsa, na Hafsa akamfumania mmewe akiwa amelala na yeye. Basi ndio ikateremka aya hizi za sura ya 66. Maneno haya anayaeleza sasa huyu shekhe akimponda Sheikh Padri Der, kwa sababu Padri Der alipotafsiri Qur'ani kwa Kiswahili ameelezea kisa hiki. Na kisa hiki Padri Der, kama Padri Der yeye hakuandika, yeye amechukua kutoka katika vyanzo vya Kiarabu akaileta katika lugha ya Kiswahili. Basi wakawa Waislamu wamehamaki na kupa historia ya Qur'ani andishi katika lugha ya Kiswahili. Basi Sheikh Mbaraki hapa akawa anamchambua. Sasa utakachoona ni kwamba baada ya Sheikh Mbaraki kuandika Qur'ani kwa Kiswahili, akaja Sheikh Farsi huyu. Sheikh Farsi katika tafsiri yake sasa anajaribu kumjibu Sheikh Mbaraki na kumjibu Padri Del. Ndio maana sasa katika aya zake nyingi utasikia anawataja sana Makadiani. Wanasema, naposema Makadiani ni neno ambalo wanalitumia Masuni au Waislamu wa dhehebu la Kisuni kuwadhihaki Waislamu wa dhehebu za Kiahmadia. Kwa sababu gani? Yule mwanzilishi Ghulam Mirza alikuwa anatoka katika kijiji cha Kadiani kule India, kwa hivyo au Pakistani. Kwa hiyo wanakuwa ni wenye kuwasuta kwa kuwaita Makadiani, japo ndugu zangu kina Abubakari Kibii na wengine hawapendi kuitwa kwa neno hili la Kikadiani. Kwa hivyo nalitumia tu si kwa sababu napenda kejeli, lakini nalitumia kwa sababu ndilo neno ambalo linatumika mara nyingi kuwatambua Waislamu wa madhehebu ya Kiahmadia. Kwa hivyo utagundua kwamba Sheikh Farsi katika tafsiri yake ukiipitia utasikia akisema, oh, Makadiani wanasema, Makadiani wanasema. Kwa mfano nikupe tu miongoni mwa aya ambazo atakuwa anawasema sana Waislamu wa Ahmadia, aswa akimsema huyu mfasiri Sheikh Mbarak. Katika aya hii hebu tuiangalie sura ya 4 aya ya 157, ile ile ambayo tumeisoma pale ambapo Allah anasema wama katalu wama salabu walakin shubiha lahum. Sasa kwenye tafsiri hii ya Sheikh Farsi itakuwa ni aya ya 157 hii hapa, na maelezo, naposema maelezo au sababu nzuri yanakuwa ni haya ya hapa chini. Hapo napenda niangalie tu kwa haraka haraka anasema nini kuhusiana, bila shaka atakuwa amewasema. Ehe. Sasa anasema Sheikh Farsi. Sheikh Farsi aliwahi kuwa ni kadhi mkuu wa Kenya na akawa kadhi mkuu wa Tanzania, Zanzibar. Anasema katika maelezo ya aya hii, Nitaanza katika 157. Wametia ukafiri wao hapa katika aya hii walioifanya 158. Kwa hiyo hapo anawasuta Waislamu wenzake wa Ahmadiyya kwamba wametia ukafiri wao hapa katika aya hii walioifanya 158, wakatafsiri uongo tamko la wamaswalabu, tafsiri yake kama ilivyo katika vitabu vya tafsiri vyote na ilivyo katika vitabu vya kufasiri maneno magumu ya Qur'ani kama ilivyo Al-Mufradat, na ilivyo katika makamusi ya lugha ya Kiarabu yaliyotungwa na Waislamu kama Al-Qumus, waliotunga na wasiokuwa Waislamu kama Al-Munjidi. Vitabu vyote hivyo vinafasiri salaba kumtundika au kumgomelea katika msalaba akifa humo au kuwahi kuteremshwa kabla ya kufa. Katika hiyo Al-Mufradat imeandikwa hivi, na anaendelea kueleza maelezo yake. Vile vile ukipitia katika sura ya 3 aya ya 55, pale Allah aliposema wa idh qala ya Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya. Sasa aya hiyo ukiangalia namna shehe huyu Sheikh Mbarak wa jumuiya ya Kiahmadiyya alivyotafsiri na shehe huyu alivyotafsiri wameitilafiana. Kwa sababu gani? Namna walivyoelewa baadhi ya matukio haya, kila mmoja ametafsiri kwa Kiswahili lakini kwa mtazamo wa dhahabu au dhehebu lake. Kwa hiyo huyu shehe yeye kwa sababu alikuwa anamjibu padri wa Kikristo, ametafsiri hii Qur'ani kwa kumsuta Padri Del. Padri Del yeye hakumsuta yeyote kwa sababu hakuwa na mwandishi yeyote kabla yake. Hapo huyu amekuja wa pili, huyu akaja wa tatu. Sasa Sheikh Farsi katika miaka ya 60 pale akiweza kumjibu Padri Del, vile vile akiweza kumjibu huyu mtafsiri wa kwanza ama wa pili wa Kiahmadiyya. Sasa Waislamu wa madhehebu ya Kisuni, ya Kishia nao hawakuachwa nyuma. Walipoona kwamba wenzao wametafsiri Qur'ani kwa Kiswahili, nao hawakuachwa nyuma, nao wamekuja na tafsiri yao. Hii hapa. Hii tafsiri inaitwa Qur'ani inayobainisha, tarjuma na tafsiri ya Kiarabu na Kiswahili. Mfasiri ametarujumiwa na Ali Jumaa Mayunga. Ali Jumaa Mayunga ndiye mtafsiri wa Qur'ani hii ya dhehebu la Shia. Yeye kwa sababu amekuja katika siku hizi, anasema niilete kwenye kamera. Asante, nitajaribu kuileta kwenye kamera. Kitabu hiki ni tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili, lakini kwa mtazamo wa madhehebu ya Shia na Shia Ithna Sharia, kwa sababu Shia wapo, miongoni mwa Shia wapo makundi mengi vile vile, lakini Shia Ithna Sharia ndiyo ambapo shekhe huyu ametafsiri Qur'ani hii, na yeye ameweka siri nzito, ametoa siri nzito humu ndani, unaweza ukavipata vitu hivi. Mathalan, zipo aya ambazo kama nilivyokuonyesha kwamba wanaitilafiana namna Suni na Shia na Ahmadiyya wanavyozitafsiri, na sasa hivi nangoja kwa hamu sana kuona kama madhhabu ya Oman nao watatoa mahibat, kwamba na wao pia kama watatoa tafsiri yao, na isubiri kwa hamu na gamu. Lakini kimsingi ni kuonyesha tu baadhi ya vitu ambavyo vimo humu ndani. Baadhi ya vitu ambavyo vimo humu ndani. Mathalan, sijui nikusomee gani, maana vipo vitu vingi. Humu ameelezea namna Allah alivyoumwa. Siku moja Allah aliumwa, Huyu bwana ameelezea macho yake yakawa mekundu, ametoa hadithi ya namna hizo amezielezea. Lakini naomba nikupe mathalan sura ya pili tu, ashakum si matusi, kama kuna watoto ambao wananitazama. Mengine haya ni ya watu wazima tu, lakini ni tafsiri ya Qur'ani, basi tufanyeje? Nitaisoma tu kama ilivyoandikwa. Mimi ni msomaji tu, nitakufunulia na nitaweza kuisoma kama ilivyoandikwa. 200 nitaisoma kama ilivyoandikwa. Qur'ani inasema nini? Samahani, niweze kuipata haya hii inavyosema, na wanakuuliza kuhusu wanawake, wanakuuliza juu ya kupigana, juu ya ulevi. Humu ndani yapo mambo ambayo mengine ni mazito kuyasoma, lakini ni vitu kama nilivyosema miaka ya nyuma tulikuwa Wakristo wengi hawafahamu, Waislamu wengi hawafahamu, lakini katika siku hizi za mwisho siri hizi zimeweza kutoka, na leo zipo na zinajulikana. Haya hii kidogo itakuwa ni ajabu kwamba katika haya nitaweza kuiangalia haya hii katika Suratul Bakara na inavyoelezea, lakini nikupe tu baadhi ya haya zingine katika kitabu hiki na namna alivyoweza kuchambua, na utaona kwamba yapo mambo ambayo Washia wanatofautiana na Wasuni, na ameyaelezea humu. Mathalan habari za Ibrahimu, utapata kwamba humu ndani ni tofauti, na ninaweza nikakupa baadhi ya vitu ambavyo ni tofauti tofauti, lakini kimsingi basi mojawapo ya vitabu ambavyo ni vya muhimu sana na naweza kukuchambulia kwa muda mfupi baadhi ya haya katika Qur'ani hii, na nawaona walimu wenzangu kina Abeli na wengine wapo hewani. Kwa hivyo kama kuna aya ambayo labda ungependa niisome, unaweza ukaileta moja kwa moja. Vitabu vipo hapa na tutaweza kuvichambua. Kwa hivyo hapo nimekuwa nikikuchambulia tu baadhi ya vitabu vya Kiislamu. Na sasa hivi ndugu mpenzi, ni kwamba vile vile kuna tafsiri mpya nafikiri imefanywa na Sheikh Hassani, ni tafsiri ya Kishia vile vile, ametafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Lakini mwisho niweze kukuintroduce kwa baadhi ya vitabu ambavyo vimeandikwa na waandishi wa Kikristo. Lakini kabla ya hapo kuna kitabu kimoja juzi nimemwona ndugu yangu Abeli amewahonya Wakristo. Kuna vitabu hivi hapa kinaitwa Injili. Kitabu hiki cha Injili kwa lugha ya Kiswahili ni kitabu kibovu, japo ni Biblia, na utaona kwamba kwenye side moja kuna Kiswahili, kwenye sehemu ya pili kuna Kiarabu. Lakini ndugu zetu walipoona kwamba juhudi zao zinakuwa zinafikia mwisho, sasa wametoa tafsiri mpya ya Biblia, na sehemu ya neno Yesu, wameweka Isa. Unaona?
Sehemu inaposema Yesu kwa Kiarabu hawajabadilisha. Kwa Kiarabu Yesu haitwi Isa kwenye Biblia, anaitwa Yasu, Yasu al-Masih. Inabaki pale pale Yasu al-Masih. Lakini kwenye Kiswahili wametia pale Isa, Masihi Isa. Sasa hiki ni miongoni mwa juhudi mbovu, na wanaofanya jambo hili wanastahili kuaibika. Wanaofanya kazi hii mbovu wanastahili kupata aibu. Lakini vile vile ni kuintroduce kwa kazi nyingine katika lugha ya Kiingereza, God's War on Terror. Ni kitabu ambacho nimekipata binafsi kizuri. Sikubaliani na mwandishi katika yote ambayo ameyaandika humu ndani, ambayo ameyachambua, lakini mwandishi Walid Shoebat mwenyewe anadai kwamba ni Mkristo wa asili ya Kipalestina na alikuwa ni Muislamu, na kaandika kitabu hiki God's War on Terror. Unaweza ukakipata tafsiri yake ukaweza ukakisoma, na hasa ameweza kuchambua matukio ya zama hizi zetu. Lakini vile vile wapo waandishi ambao wanafanya kazi kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Miongoni mwao ni mzee wangu Cecil Simba Ulanga. Mzee Simba Ulanga ameandika vitabu. Miongoni mwa vitabu ambavyo ameandika ni kuweza kujibu hoja za mihadhara, hoja za waandishi wa Kiislamu ambao waliandika vitabu. Kwa mfano, Waislamu wameandika kitabu Biblia yasemaje juu ya Muhammadi. Biblia yasemaje juu ya Muhammadi. Ndiposa baba yangu mzee Simba Ulanga naye ameweza kuandika kitabu Je, Muhammadi yumo katika Biblia? Je, Muhammadi yumo katika Biblia? Hivyo kitabu hiki ni kuweza tu kujibu hoja za Waislamu. Kwa mfano, Waislamu wameandika vitabu kama Mtume Muhammad katika Biblia. Kitabu hicho cha Mtume Muhammad katika Biblia kimeandikwa na Shehe Songoro na Shehe Lwano wa Ujiji Kigoma. Vile vile Waislamu wameandika kitabu kama Mtume Muhammad katika Biblia ambacho kimeandikwa na Muhammad Ashakusufi wa Jumuiya ya Hamadia. Yaani hapa kwenye uandishi wa vitabu vya kusema Ukristo na Biblia wameandika wawe Waislamu wa Suni, wa Shia, wa Ibadi, yani wameandika wote wote kwa madhehebu yao. Hivyo ameandika kitabu kingine Biblia yasema nini juu ya Muhammadi, kitabu ambacho kimeandikwa na Ahmad Deedat wa Afrika Kusini. Marehemu Ahmad Deedat aliandika kitabu hiki ambacho kimefasiriwa kwa lugha ya Kiswahili na Hawad Mbarak wa Answar Muslim Youth Mombasa. Na vitabu vingi ambavyo ni vya Ahmad Deedat vimetarajumiwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mzee wangu Cecil Simba Ulanga amefanya juhudi ya kuweza kuandika na kujibu hoja hizi za Kiislamu. Kwa hivyo hiki ni kitabu mojawapo ya kazi za mzee wetu Simba Ulanga, Je, Muhammad yumo katika Biblia? Na humu amechambua hoja za Waislamu. Kitabu kingine ambacho mzee wangu Simba Ulanga amekiandika ni kitabu Zawadi kwa Waislamu. Zawadi kwa Waislamu. Zawadi ya Waislamu ni kitabu ambacho ni matokeo ya kitabu kilichoandikwa na Waislamu ambacho kinaitwa Zawadi kwa Wakristo, kilichoandikwa na Sheikh Mfasil Ahmad Dulani mwaka wa 2002. Huyu ni Muislamu wa dhehebu la Kiamadia, dhehebu la Kikadiani. Ameandika kitabu Zawadi kwa Wakristo. Kwa hivyo baba mzee Simba Ulanga naye ameandika kitabu hiki Zawadi kwa Waislamu, hakijibu zile hoja za yule shehe, kwa sababu kawaida ya mwanadamu mwenye upendo anapenda kupeana zawadi. Basi upendo huo mzee Simba Ulanga ameandika kitabu hiki, na unaweza ukakipata kitabu hiki ndugu Mkristo haswa, na hasa hata wewe ndugu Muislamu unaweza ukakipata kitabu hiki na kuweza kuangalia baadhi ya zile hoja, kwa sababu Waislamu katika kitabu cha Zawadi kwa Wakristo wanadai hivi: Yesu alikuwa na mke, Yesu alioa, mke wake ni Maria Magdalena.
Hizo ni baadhi ya hoja ambazo Sheikh Dulani ameandika katika kitabu chake. Kwa hivyo Mzee Simba Ulanga, Cecil Simba Ulanga wa Biblia ni Jibu Tanzania, alichofanya ni kuweza kujibu baadhi ya hizo hoja na kuonyesha udhaifu wa hoja zile. Kitabu kingine ambacho amekiandika Mzee Simba Ulanga ni kitabu ambacho kinaitwa Majibu ya Vitabu vya Kiislamu. Majibu ya Vitabu vya Kiislamu. Uislamu katika Biblia ni miongoni mwa vitabu ambavyo wameandika Waislamu. Nguzo tano za Uislamu katika Biblia wameandika kina marehemu Ngariba Musa Fundi, marehemu Kawemba Muhammad Hali. Hawa ni miongoni mwa Waislamu wale wa kwanza kwanza katika kuanzisha mihadhara Afrika Mashariki na Kati, mihadhara ya Kiswahili. Basi Mzee Simba Ulanga ameweza kufanya juhudi kubwa sana ya kuweza kuzijibu zile hoja dhaifu za wahadhiri wa Kiislamu kina Ngariba na wenzake ambao waliandika vile vitabu. Kwa hivyo kitabu hiki Majibu ya Vitabu vya Kiislamu unaweza ukakipata. Vile vile ninacho kitabu ambacho sasa hivi kipo mezani mwangu, lakini kuna kitabu ambacho amekiandika ndugu yangu Timothy Mwichumi. Ndugu Timothy Mwichumi ambaye vile vile anajulikana maarufu kama ndugu Sahidi. Ndugu Sahidi alikuwa ni imamu wa msikiti mmoja katika misikiti ya kule Mumias, maeneo ya magharibi mwa Kenya. Ameandika kitabu Kwa Nini Niliuacha Uislamu, kitabu cha ushuhuda. Vile vile ameandika kitabu cha majibu kwa hoja za Kiislamu. Vitabu hivi unaweza ukavipata. Ndugu yangu Fondo, Ezron Fondo, ni mtendakazi pamoja nami ambaye mara nyingi amefanya kazi katika maeneo ya Mombasa na pwani ya Kenya. Vile vile ameandika kitabu cha kujibu hoja za Kiislamu. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo lazima huvipate ndugu mfuatiliaji wangu, rafiki yangu, ili uweze kujiimarisha katika kazi hii ya kuweza kufahamu Uislamu. Lakini vile vile ndugu ambaye ananitazama, rafiki yangu, kaka yangu, mdogo wangu Abubakari ama Habeli, ndugu Habeli Shiliwa, mwana wa Shiliwa, ameandika kitabu cha ushuhuda wa maisha yake, namna alivyokuwa katika Uislamu na namna alivyoweza kuwa akifanya mijadala au mihadhara pamoja na walimu wa Kikristo katika Biblia Ni Jibu, na hatimaye kuja kumpokea Bwana Yesu, na sasa hivi ni mwinjilisti na mwalimu ambaye anafikia wengi. Kwa hivyo ndugu ameandika kitabu vile vile ambacho unaweza ukakipata nakala yake, ushuhuda wake, namna alivyotoka kwa Uislamu na sasa hivi anamtumikia Bwana Yesu. Na ndugu Abeli, kitabu changu naomba unitumie moja kwa moja, maana ni ahadi ambayo hujaitimiza. Lakini vile vile ninacho kitabu ambacho sasa hivi kina moto sana. Kitabu hiki amekiandika mzee wangu tena mzee Simba Ulanga, ambayo unaelezea mgogoro wa Mashariki ya Kati juu ya Waisraeli na Wapalestina kugombea uhalali wa kumiliki nchi ya Israeli na haswa mji wa Yerusalemu. Kwa hivyo najua kwamba mzee Simba Ulanga anaendelea kufanya juhudi ya kunepesha kitabu hiki kutokamana na matukio ya sasa hivi ya Rais Trump na masuala kama hiyo, na Marekani kutambua mji wa Yerusalemu kama mji mkuu wa Israeli. Qur'ani inasemaje kuhusiana na nchi ya Israeli? Amefanya uchambuzi huo baba yangu wa kiroho mzee Simba Ulanga kuhusu nani mumiliki halali wa Israeli. Ni nani mumiliki halali wa Israeli? Ndugu mjoli mwenzangu Masawe, kaka Masawe, nadhani itakuwa vema na wewe pia ukaweza kukitafuta kitabu hiki ili ukajua kwamba hivi mzee Simba ameelezea nini kuhusiana na matukio haya. Kwa hivyo leo nimekuwa tu nikikuchambulia baadhi ya vitu ambavyo ninaamini kabisa ni muhimu kwako wewe kuvipata, ili Endelesha katika kazi ambazo tunakuwa tukizifanya. Kwa hivyo nimeweza kukuchambulia baadhi ya vitabu tu, ndugu msikilizaji, hapa ni baadhi ya vitabu kwa wale ambao mmejiunga sasa hivi. Nimeweza kuvichambua hivi vitabu vyote na vipo vingine vingi tu. Hivi vitabu vyote ni vitabu vya muhimu sana. Kuna kitabu Aswadiqul Amin, Mkweli Mwaminifu, ni kitabu kingine kizuri sana ambacho unastahili ukipate. Kuna kitabu ambacho sikioni hapa kinaitwa Tafsiri ya Babu, Tafsiri ya Babu Maja ni kitabu ambacho bila shaka ni kizuri kwa wewe kukipokea. Kwa hivyo kinaelezea maswala, kwa mfano Muislamu anastahili kuoga wakati gani. Kuna kitabu kingine kinaitwa Vipi Uiji. Ni kitabu Vipi Uiji, namna Waislamu wanavyokwenda kuhiji, kumpiga mawe shetani, wanatakana kufanya nini, kunyoa nywele zote za kichwani na za gongo la mboto zote, hizi nywele zinafanywaje. Hivi vitu vyote ni vitu vya muhimu kwa wewe kuvifahamu. Naposema gongo la mboto unaelewa tu, au nikisema nywele mpaka za Kariakoo ashakumsima tusi wapo watoto. Kwa hivyo lazima uelewe tu kwamba haya mambo yapo na ni vizuri wewe kupata vitabu hivi na kuweza kuvisoma ili hata kama Muislamu usiwe tu maamuma. Kwa hivyo tunapokuwa tunausema Uislamu, hatuwasemi Waislamu, tunausema Uislamu. Tunausema Uislamu kwa sababu tumeusoma Uislamu na tumegundua ndani ya Uislamu hamna uzima. Na ndio maana tunayasema haya ili kwamba wewe ukasalimisha nafsi yako, ukaja na kumpokea Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye pekee amesema kama unataka kupokea uzima lazima humjue yeye, vinginevyo hamna uzima. Kwa hivyo leo ndugu ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa makala zangu, leo kazi ambayo nilikuwa nikiifanya ni kazi hiyo tu ya kuweza kukuchambulia vitabu. Najaribu kuangalia kama kipo kingine labda kimoja au viwili ambavyo ninaweza nika kuintroduce kwavyo kabla tuweze kuitimiza hapa kwa leo. Kama nilivyosema kwamba vitabu ni vingi, waandishi ni wengi, lakini sasa siku nyingine nitakuja nikakuintroduce katika vitabu vya Kiingereza. Leo nimekuintroduce kwenye vitabu vya Kiswahili. Wakati mwingine nitakuintroduce kwenye vitabu vya Kiingereza na waandishi, na ninaweza nikakuintroduce kwa baadhi ya websites ambazo ni nzuri kwako wewe ambaye unataka kujifundisha masala haya. Mathalan, unaweza ukaenda kwenye mtandao kwenye www.answeringislam, kama one word, answeringislam.org, na basi unaweza ukavipata baadhi ya vitu hivi. Baadhi ya vitabu hivi unaweza ukavipata hata bila gharama yoyote kwenye PDF form. Sasa hivi kazi ambayo Bwana akinijalia katika mwaka huu nitakuwa nikiifanya, ndugu yangu Abdallah Alfad ameandika vitabu vingi. Abdallah Alfad ni ndugu ambaye ni asili ya Saudia, na amempokea Bwana Yesu na sasa hivi anafanya kazi nyingi kwa ajili ya Bwana Yesu, na ameandika vitabu vingi tu vya Kiarabu na Kiswahili na Kiingereza. Basi nitakachokuwa nikifanya na pia nitaomba wenye ushirikiano huo kwamba kama unaweza ukafanya kazi ya tafsiri ya Kiswahili, basi tunaweza tukawasiliana zaidi, kwa sababu zipo kazi nyingi tu ambazo zimeandikwa katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili ya Kiingereza ambazo watu wetu wengi ambao wanasoma Kiswahili hawana, na ni vizuri kazi hizi tukaziweka katika lugha ya Kiswahili ili mwili wa Kristo katika Afrika Mashariki na Kati nao uweze kunufaika kutokamana na kazi za waliobobea kama ndugu David Wood. Ndugu David Wood Katupa kibali sasa hivi ya kuziweka kazi zake katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama unaweza ukaifanya jambo hilo, tunaweza tukawasiliana zaidi. Kwa hivyo mojawapo ya sehemu ambazo unaweza ukajifundisha masuala haya, nenda kwenye www.answeringislam.org. Na vile vile unaweza ukaenda kwenye answeringislam.com. Unaweza ukajifundisha baadhi ya mambo haya. Basi niishie tu hapa kwa leo jamani. Nimesema sana, lakini niishie hapo kwa leo, niweze tu kuangalia baadhi ya wale ambao labda watakuwa wametoa comment zao ama wamekuwa na mchango wowote. Nashukuru ndugu Christopher Muisha. Asante sana, asante kaka Danieli Nicholas pamoja na wengine wengi, mbarikiwe sana. Kwa hivyo kazi kubwa tunayo ya kuweza kuvitabuta vitabu hivi. Sasa labda nikwambie sehemu ambazo unaweza ukavipata vitabu hivi kwa haraka haraka. Ukiwa maeneo ya Mombasa, vitabu hivi vinapatikana kwenye maduka ya Kiislamu. Kwa mfano pale Adam Traders. Adam Traders wapo pale Mwembe Tayari. Wapo pale Mwembe Tayari unaweza ukavipata vitabu hivi. Ukitaka zaidi wasiliana nami, nitaweza nikakuelekeza, lakini vitabu hivi vinapatikana kwenye maduka ya Kiislamu yenyewe. Ukiwa Dar es Salaam unaweza ukavipata vitabu hivi, kwa mfano pale Ibn Hashim, unaweza ukavipata pale kwenye msikiti wa Mtoro na sehemu zingine nyingi. Unaweza ukavipata vitabu hivi vya tarjuma ya Kiswahili au tafsiri ya Kiswahili, vitabu ambavyo ni muhimu sana kwa wewe kuvipata. Ipo kitabu kimoja ambacho nilikuwa nakitafuta sana. Hebu naomba kwa dakika moja niweze kuangalia. Hivyo, aha, hivi hapa nilikuwa nimevisahau. Naam, kitabu hiki ni muhimu sana. Ashhadu Muslimun, tafsiri ya babu. Hapo maneno mazito hapa, baadhi ya hata mtu unaweza ukashindwa kuyasoma, unashindwa huyu mwandishi hapa alikuwa na maana gani? Lakini ndio hivyo basi, vitabu hivi hebu nisome nikutajie tu baadhi ya haya hizi. Mimi sitakusomea, nitakuwekea tu katika kamera ili uweze mlango ifuatayo katika sala uweze kujisomea. Ndugu msikilizaji, mlango wa suruti za saba. Mambo haya mengine ni mazito. Mlango wa kinachotangua swala. Yaani hapa ameelezea kabisa. Acha nikuwekee kwenye kamera ili uweze kusoma. Utasoma kuna Kiarabu na kuna Kiswahili, lakini naomba uangalie hapo kuna sababu za kuoga.
Sijui kama unaweza kuangalia kabisa, labda nikusomee. Anasema hivi kwenye ukurasa wa 14 kitabu ya Irshadul Muslimun, tafsiri ya Babu mfasili Uthman bin Ali, Uthman M. Ali. Anasema hivi: yampasa mwanamume kuoga kwa kutokwa na manii katika njia ya kawaida au nyingineyo, na kwa kuizamisha dhakari. Naposema dhakari, labda ndugu wa kutoka Kenya, nikisema dhakari maana yake ni huhume, au kiasi chake katika tupu yeyote iwayo ni mamoja, aisamishe katika tupu ya mbele ya mwanamke au yasome kwanza mwenyewe kabla ni yasome. Aisamishe katika au ya mnyama au katika tupu zao za nyuma au katika tupu ya nyuma ya mwanamume au kuntha. Na ile wa kuntha ni yule mwenye sehemu mbili, wawe ni wadogo au ni wakubwa, wako hai au wamekufa. Na inampasa aoge mwanamume aliyeingiliwa katika tupu yake ya nyuma, yampasa mwanamke aoge kwa dhakari yeyote itakayoingia katika tupu yake, hata kama ni dhakari ya mnyama, maiti, mtoto. Na yampasa aoge kwa sababu ya hedhi, nifas, kuzaa, na hata kama hakutoa maji maji. Vitu hivi ungevijua wapi kama si katika kuvisoma katika vitabu vya fiqh, vitabu vya Kiislamu kama hivi. Kwa hivyo mi nafanya tu kitabu kingine ambacho ni muhimu ni Maisha ya Dhinul Nurain Uthman, mwenye nuru mbili, Uthman bin Affan, maisha yake yalikuwa kuwa vipi? Maisha ya Uthman bin Affan yalikuwa kuwa vipi? Amezaliwa wapi? Amepokea Uislamu lini? Amekuwa khalifa lini? Amekufa lini? Vitu kama hivyo, kazi zake lini? Kwa mfano, yeye ndiye aliyechoma Qur'ani baada ya ku standardize. Vitu hivi ni muhimu kwako wewe kuvifahamu. Tafsiri nyingine ya Qur'ani ya muhimu kwako ni The Meaning of the Holy Quran, tafsiri ya Yusuf Hali. Hii ni miongoni mwa tafsiri za awali kabisa za Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Kuna haya ambayo ninaitafuta kwa hudi na mafumba. 223. Ngoja nimalizie kwa aya hii 223. Nimalizie kwa haya hii kwa sababu muda nao umetuacha. Ni sura ya pili aya 223. Kuna kitu ambacho nilikuwa na notice hapa. Sijui itakuwa ndo hivyo au vipi. Kuna jambo ambalo nimelitambua hapa. Wajua shetani ana ila zake. Na ndugu Muhisha pamoja na ndugu Abubakari na wengine ambao mnanitazama, wale ambao mmekuwa mkifanya kazi hii, kuna jambo ambalo nimeligundua hapa na kidogo linatisha. Hii ni tafsiri ya Sheikh Mayunga. Hii hapa ni tafsiri ya Sheikh Mayunga katika aya ya 223 Suratul Bakara, sura ya 223, aya yenyewe inasema hivi.
Nadhani itabidi nimuulize ndugu itabidi nimuulize ndugu Elieza, ndugu Elieza Hada Msanje, kama hupo katika hewani na unanipata, napenda sana huje. Aya hii inasema, na wanakuuliza juu ya hedhi, waambie. Hiyo ni 222. Ndugu, sijui kama mnaweza mkatambua jambo hili. Yaani ni jambo la ajabu, naliona sasa hivi kwa mara ya kwanza. Hii ni Qur'ani ukurasa 105, huu ni ukurasa wa 104. Sasa cha ajabu ni kwamba hii Qur'ani tafsiri ya sasa hivi ya Mayunga wamekwepa kutafsiri aya ya 223 ambayo inasema wanawake wenu ni makonde yenu, ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu kama mpendavyo. Sasa katika tafsiri za awali Sheikh Mayunga ameelezea jambo hili na akatoa kule hadithi za Kisuni na Kishia vile vile, lakini za Kisuni haswa ambazo zimaeleza sababu ya kuteremshwa kwa aya hii. Na anasema katika maelezo ambayo yapo hapa yaliyosalia, anasimulia Nafi: siku moja nilisoma aya hii, Abdallah ibn Umar bin Khattab akaniuliza, unajua aya hii ilishuka kwa ajili gani? Nikajibu, la, sijui. Akasema imeshuka kwa ajili ya kuingilia wanawake nyuma yao. Hii ni kwa mujibu wa madhhabu ya Sunni. Yaani mimi hapa nasoma tu yalivyoandikwa. Soma ndugu msikilizaji kama yalivyoandikwa. Hii hapa. Sasa ambacho ninagundua hapa, alafu amepeana tafsiri ya Tabari, Mundhur Bayani, tafsiri ya Fadhul Bayani fil Mukadis al-Qur'ani, tafsiri ya tafsiri Kabiri, na tafsiri zingine na kurasa zenyewe. Sasa nacho anaendelea kusema, lakini fikra hii inapingwa vikali na baadhi ya ulamaa wa Kishia. Wao kwa kauli moja wanasema kuwa ni haramu. Rejea vitabu hivyo hivyo vilivyotajwa hapo juu. Lakini ukiangalia sasa hii Qur'ani chapa ya Mayunga ya sasa hivi na chapa zile za awali, yale maelezo yote ya aya hii wameyatoa, hayapo tena. Ajabu. Sasa mimi ndio mara ya kwanza naligundua hilo. Sasa nitaomba ndugu Abeli, ndugu Elisha na Mzee Simba na wengine ambao labda mlifanyie swala hili utafiti zaidi na kuliangalia, kwa sababu ni ajabu kwamba tafsiri za kwanza zina maelezo yale, hii tafsiri pamoja kwamba mwandishi ni yule yule, yamenyofolewa yale zile kurasa, karibu kurasa 4-5 za maelezo hazimo, sababu ukiangalia kwenye page zinaingiana, lakini kwenye yale maelezo yamenyofolewa, hayamo tena. Kwa hiyo hili ni jambo la kusikitisha kwamba kumbe na Waislamu nao wanafanya kazi ya kushahihisha vitabu vyao, wanagundua yale mambo ambayo walikuwa wameyaandika ni siri nzito. Kwa hivyo sasa wanaanza kuziondoa zile siri na kuzichakachua. Hili ni jambo la kusikitisha. Lakini basi naomba niishie pale tu kwa leo hii. Bwana wa mbinguni aweze kuwabariki na kuwatia moyo zaidi na zaidi. Siku njema.